Karibu sana Pastor.
Nashukuru sana, lakini pia ni wakaribishe wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza wakati huu. Ni muda tena mzuri, tunakutana hapa siku ya Alhamisi, majira kama haya tunakutana, tunakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kujenga ndoa, lakini pia na wanandoa watarajiwa. Kwa hiyo hili ni darasa zuri ambalo Mungu ameweza kutupa, ametupa madhabahu ambayo tunakwenda kujifunza vitu vingi ambavyo vitaweza kutusaidia katika maisha ya kila siku. Wiki iliyopita tumekuwa na mada nzuri kabisa, lakini pia leo tunaendelea nayo ambayo ilikuwa inasema ukitaka mume wako awe wa kwako peke yako kuna mambo ya kufanya. Yani
Taka kumiliki.
ukitaka kumiliki awe wa kwako, yani usijikute una share
Usijikute unasumbuka.
unasumbuka. Sasa kuna vitu vya kuweza kuvifanya.
Unajua unaweza ukaa una mme unasumbuka, utazani unafuga kuku. Unatanga huko, rudi.
Ndio.
Fanya hivi, rudi.
Rudi.
Unaanza kuweka na mitego kabisa. Akipita hapo niambie.
Ndio.
Nini shida? Kumbe kuna mambo hujaweka tu vizuri.
Hujaweka sawa. Sasa kuna vitu vya kuweza kufanya, lakini siku ya leo nafikiri ni siku ya kipekee sana kwa sababu tumekuwa kama sisi wawili tukiendesha jahazi, lakini pia
Kuna muda mwingine wanawake wanaweza kusema huko hawa wanatuonea kwa sababu wako wenyewe wanavutia kwao, wanaweza.
wenyewe tunaona kwa sasa leo nafikiri kama ni upele umepata kunaji. Waswahili wanasema hivyo. Mimi nafikiri kabla yote turuhusu wajitambulishe, alafu tuweze kuendelea.
Karibu sana mwanandoa. Naonaga status pale.
Ndio. Kwa kweli anajitahidi. Yani anajitahidi sana.
Zimenyooka. Na zinaeleweka.
Anajitahidi sana sana.
Amina, amina.
Hebu karibu tusikie sauti yako, alafu na mimi na mzee anasikiliza hapo.
Kabisa.
Asikie ladha ya sauti ya redioni, na alafu akirudi atakuambia sauti ya redioni na sauti ya live ipi nzuri, ili tujue.
Amina.
Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom watu wa Mungu, wasikilizaji wote. Kwa majina yangu ninaitwa Ines Francis, lakini ukiniita Minister Ines, napenda sana sana sana.
Mtumishi Ines.
Yes.
Eti Ines.
Kitu pekee ambacho najivunia katika maisha ni kuwa mtumishi wa Mungu tu.
Ndio.
Basi. Lakini nimshukuru Mungu sana kuwepo hapa.
Ndio.
2025 imeanza vizuri sana kwangu.
Ndio.
Yeah. Nimekuwa na muda mwingi sana 2024 kwa habari ya huduma, lakini 2025 tumeanza hivi.
Ndio.
Ndio, namshukuru Mungu sana kuwepo hapa. Amina.
Ya, mimi niseme kwamba kama ni timu sasa imetimia. Unajua hapa ni Utatu Mtakatifu.
Wow.
Utatu Mtakatifu kabisa huu Mungu ameweza kuweka.
Amen. Sure.
Mungu Baba yuko wapi? Mungu Baba yuko wapi?
Sasa hapo mimi hapo tunaiacha hivyo hivyo.
Hapo.
Huu ni utatu ambao yani hata kabla mbingu haijaumbwa Mungu alijua kwamba siku moja tutakutana hapa, alafu tutafanya kitu kama hiki katika mkoa wa Geita na viunga vyake na dunia nzima.
Yes. Sure.
Unajua redio inaenda mbali, dunia nzima tunasikika, si ndio?
Kabisa.
Okay. Basi mimi nafikiri kama ambavyo nimetambulisha mada yetu kwamba ukitaka kuna mambo ya kuweza kufanya, na mambo yenyewe ndio haya ambayo tunaweza kuletea hapa kupitia redio yetu ipendwa.
Amen, amen. Alhamisi iliyopita, wiki iliyopita nilikuwa nasikiliza.
Ndio.
Ulitusikiliza kumbe?
Yeah.
Usitukosoe sasa.
Hapana, kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimefundishwa hasa kwa sisi wanandoa ama watu ambao wako kwenye mahusiano.
Ndio.
Kuna vitu vya msingi sana nimewasikia mnaongea vitu vizuri sana sana sana, na mwenye sikio akisikia na akatendea kazi, hakika kuna kitu kitatengenezeka kwenye bondi yao, kwenye muunganiko wao.
Ndio, ndio. Ndio.
Amina. Siku ya leo mimi nitaanza na kitu kimoja ama nitaongezea kitu fulani ambacho kidogo kimekuwa shida ama Kimekuwa kama changamoto katikati yetu.
Ndio. Mm.
Unajua mnapokuwa wawili, mume na mke, kuna aina fulani ya maisha mnatakiwa kuishi.
Mm. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa mfanye mume wako kuwa rafiki. Yaani sisi tuiwekeje?
Mm.
Mume wako awe rafiki yako.
Ndio.
Sasa hapa mimi nitaongelea kidogo kwa wababa, lakini wamama msinipige makofi wala msiniseme, kwa sababu kuna wakati tutakuja tutazungumza kwa habari ya wamama, wababa tutawanyoosha tu.
Mm. Mm. Ndio.
Ila kuna kitu tu nataka niwakumbushe wanawake wenzangu, wamama wenzangu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna namna fulani ya maisha ambayo tunayaishi ambayo kiukweli
Mm.
yanamfanya baba au mume anakuwa kidogo kama mtemi.
Mm.
Ikifika wakati unaishi na mume wako na mume wako ukamfanya kuwa kama mtemi labda ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Mtemi kwa maana ipi? Yaani hauna furaha ama furaha. Yaani yes, baba akifika nyumbani watoto wanakimbia chini ya uvungu wanajificha.
Hauna furaha naye. Mm. Mm. Ndio.
Ama baba akiingia ndani mama unaanza unatetemeka, inaonekana kama kuna mtemi fulani ameingia ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hiyo sio sawa. Kuna mahali fulani ambako hujafanya sawa.
Mhm. Ndio.
Tangu mwanzo wa uchumba mpaka mnapokuja kuoana, jitahidi sana kumfanya yule mwanaume kuwa rafiki yako.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani ifike kipindi mume wako akiwa kazini, akikutana na umbea wowote,
Mm. Mm. Mm.
rafiki yake ama mshikaji wake wa kwanza kumpigia simu iwe wewe mwanamke.
Kwanza. Ndio. Sawa sawa.
Shawahi kuishi hayo maisha?
Eh.
Kuna namna fulani tu.
Hebu rudia, yaani mwanaume ndo
Yaani unamfanya mume wako anakuwa rafiki yako kiasi kwamba yani akikutana na chochote kule kazini aliko, hata kama yuko mbali na wewe kazini ama wapi, kitu cha kwanza kukuambia inakuwa ni wewe.
Mm. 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 Ndio.
Mke wangu, mke wangu, nakwambia, yani huku kuna kitu kimetokea.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona?
Aha.
Hiyo inaletwa na inakuwa kuna raha fulani kuwa wambea. Yaani wanandoa wawili mnakuwa wambea.
Mm.
Hiyo bondi tayari.
Yes. Alafu inafika wakati
Mm.
mnakaa kama mme na mke, sometime mnafanya dhambi ya kusengenya.
Mm.
Yaani mnakaa mnaanza kusengenya, labda sio kusengenya ile kule kubaya, no.
Mm.
Kule kuna umbea fulani kati
Yaani mnapiga story kama marafiki.
mke wangu uliona hivi leo kanisani, uliona?
Eh. Umbea fulani, umbea mtakatifu nasema ni kwamba ndio.
Yes. Hivi leo kanisani umeonaje? Yani inafika wakati mnakuwa mna raha fulani kiasi kwamba yani mnashibana kiasi kwamba yeyote ambaye, yani mimi nikiwa nyumbani ama nikiwa kwenye shughuli zangu, mume wangu akiwa mbali na mimi, cha kwanza nitakachokutana nacho, cha kwanza nitashika simu, baby, iko hivi na hivi na hivi, yani kuna kitu kinaendelea hapa na hapa, yani iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Naye anakwambia, hivi umezipata hizo Baadaye jioni ndo mada inayoanzia.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Sasa huyu baba kazini kwake atakuwa anafanya kazi, huku kichwani kwake anawaza, mke wangu amenipigia,
Mm. Mm.
Kuna jambo.
kuna kajambo tunatakiwa kwenda kukazungumza.
Ndio.
Yaani inafika wakati yule ya baba hata kule nyumbani, yani kazini hakai sasa.
Mm.
Anawahi kwamba kuna nikaonana na huyu mama, kuna story fulani tukapige story.
Anatamani kwamba nirudi nyumbani kuonana na mke wangu. Yes.
Hii inafanya watu kuwa na furaha, alafu unakuwa na namna fulani ya kumisi mwenzio.
Ndio. Sawa sawa.
Usiposikia simu yake unaanza kuwaza, mbona leo hajanipigia simu, kuna shida gani, kuna nini kinaendelea, labda hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Hii ni kwa sababu tu umemfanya mume wako kuwa karibu sana na wewe, alafu ukamfanya kuwa part ya, yani sijui tuisemeje.
Mm. Unajua
Yes.
Peleka tu kwenye mwili mmoja, yani hiyo ndo
yeah.
Yeah,
maana ya mwili mmoja.
Mm.
sure, yeah.
Na ukizungumzia urafiki, unajua kwa watu ambao una rafiki ulioshibana naye, yani mara chache sana kumficha rafiki yako kitu ulicho nacho, yani utashare naye.
Yeah. Sure.
Kuna siri ambazo pengine unaweza usishare na mzazi, lakini rafiki akawa anajua.
Yes.
Na ndio maana watu wanasema kwamba mkitaka kujua fulani yuko wapi ama fulani anafanya nini, mtafuteni fulani.
Kabisa.
Yani huyu atakuwa anajua tu kwa sababu ya ile bondi ambayo mmeifanya.
Yes.
Kwa hiyo anavyosema mtumishi kwamba kama wanandoa watakuwa pia na ile bondi ya urafiki, itawafanya pia maisha yao ya furaha, lakini pia waweze kushirikishana katika vitu vingi
Yes.
Yanakuwa ya uwazi pia.
ya uwazi pia. Sasa mara nyingi unakuta kwamba kama anavyosema kwamba mtu anatoka kazini lakini haoni Kuna umuhimu wa kwenda nyumbani, kwa sababu aliyoko nyumbani pengine wanaishi maisha ambayo si ya ukaribu.
Mm. Mm.
Yani ni kama sasa ni kama vile unaweza kusema ndani ni paka pengine na panya, yani
Maisha ya kivita.
Mm.
kwamba ukionana huyu kapitia kule kapitia kule, lakini ule urafiki unasogeza karibu.
Mm. Mm. Sure, na siri tu nyingine nikupe mwanamke, ukisha faulu kumtengeneza mume wako kuwa rafiki yako, utakula vya uvunguni vile ambavyo hujawahi, wengine watakuwa wanasema kwamba kwa wanaume ni hivi na hivi, lakini wewe utakula vingi mno
Hapo hapo. Ndio. Kwa hiyo wewe hii siri unaielewa kwamba unapomfanya mme
kabisa.
Ashakula vya uvunguni vingi.
ushakula vya uvunguni yule.
Anawaibia siri wenzake.
Ndio.
Yes, yes.
Manake kuna vitu ambavyo ndo kama kile ambacho tulisema kwamba hivi, unajua usipojua kuishi na baba unaweza ukaleta hoja zako, kwa mfano na uhitaji wa kitu fulani, anakuambia sina, wakati anacho, kwa sababu hujajua namna ya kuweza kuishi naye.
Mm. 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 Yes, sure. Ndio.
Yaani kuna engo ukigusa huyu baba kila kitu hawezi kuficha kwako.
Mm. Sure.
Ulisema bata ni siku ile.
Kuna button, yani,
Gusa.
Kabisa.
kuna kutachi
Kuna kiu kizigongo sasa. Hapa kufumba macho.
ndio.
Haleluya.
Yani atazungumza kila kitu.
Sure.
Kwa hiyo wamama, mimi nafikiri mnamsikia, tuko naye hapa mtumishi wa Mungu ambaye yuko kwenye ndoa, na naamini wote sisi hapa tuko kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo haya ambayo tunazungumza ni kweli atamsaidia mwanamke mmoja ambaye anapita kwenye wakati fulani.
Sure.
Hebu tuangalie Yeremia 32:39, tuone kwanza, tusimame na hilo andiko moja ambalo litatuongoza pia.
Yeremia 32
39.
32 39. Yeremia, Biblia inatuambia hivi. Okay, 32 39, Biblia inasema hivi: nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na ya watoto wao baada yao.
Ndio. Sawa. Sasa hapa maanake ukija kuangalia ile andiko pia linazungumzia kwa watu pia ambao wako katika familia.
Mm.
Kwa sababu anasema nitawapa moyo mmoja,
Mmoja.
Mmoja.
Mm.
na amezungumzia pia uzao wa hawa wanandoa.
Mm. Mm.
Kwa unaanza kuona kwamba watu wanapokuwa wanandoa, Biblia inasema kwamba hawa ni mwili mmoja.
Mm.
Kama mwili mmoja wana moyo mmoja.
Mm. Mm.
Manake kile ninachowaza mimi ni vizuri pia nikamhusisha mke wangu.
Mm. Kabisa.
Na kama tunatembea katika hali ya mwili mmoja, manake yale nao yawaza mimi ninaamini yeye pia atayawaza hayo hayo.
Mm. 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 Yes, yes.
Hata kama nitakwenda kumwambia, ninaamini atasapoti.
Mm. Mm. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa nini? Yale niliyoyabeba ndio aliyoyabeba yeye.
Kabisa.
Kwa mfano, leo tuko na mtumishi hapa, ni mama wa familia, naolewa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini leo tuko naye hapa.
Mm.
Kwa nini? Tunafundisha watu kwenye hili eneo.
Mm.
Naamini amepata kibali kutoka kwa baba.
Kabisa.
Kila alichokibeba moyoni ndicho alichokibeba baba.
Mm.
Baba akamwambia bana nenda.
Kabisa. Mm.
Anakusikiliza.
Na anasikiliza.
Yeah, sure, kabisa.
Si upo Geita?
Yeah, yuko Geita, anasikia kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri wanawake wengi wasiwaogope waume zao.
Sikiliza.
Wasiwaogope waume zao. Zaidi ya yote, unapomfanya mume wako kuwa rafiki yako, unawatengenezea hata watoto wako mazingira mazuri. Kwa sababu nyinyi mkidumu kuwa wawili kwa kushikamana, kwa umoja, hata watoto wale wana kuna kitu kimoja mi huwa nakishangaa sana. Nisipokuwepo nyumbani, mfano sasa hivi, lazima watoto watamuuliza baba yao, baba, mbona umekaa peke yako? Mama yuko wapi?
Wanauliza watoto kwa sababu kuna namna ambavyo wamezoea kuwaona kwamba hawa watu wakiwa pamoja hapa nyumbani lazima waone wamekaa pamoja.
Yes, yes. Unaona hiyo kitu? Yes. Wamezoea kutuona. Yes. Yes.
Sasa mmoja mbona haonekani?
Baba, mama yuko wapi?
Kuna vionjo tunavikosa hapa.
Watoto hao.
Unaona? Sasa unajua watoto wako wanakutegemea sana mama.
Ndio.
We mama ndo kila kitu kwa watoto, na kutengeneza, kumfanya baba awe baba bora kwa watoto. Ni jinsi gani mama utakavyowalea watoto na kuwafundisha na kuwasimamisha wamuone baba yao ni bora,
Ndio.
ni kutembea katika namna ya kupatana.
Sasa.
Jambo jingine, watoto hawatakuwa vizuri kwa sababu watoto wanapata picha tofauti kama baba na mama hamna umoja. Watoto wanaelewa kabisa kwamba baba yuko kivyake na mama yuko kivyake. Kama watoto wanavyoendelea kukua, wanavyowaona, Tarajia kabisa wale watoto watakuwa watafata vile vile mnavyoishi kama baba na mama walivyokuwa wanaishi.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kuniambia mimi ndoa gani ambayo ilikufanya wewe kutamani kuolewa, mimi naweza nikakwambia ni ndoa ya baba yangu na mama yangu mzazi.
Mm. Ndio.
Hiyo ndoa ilinifanya nitamani kuolewa na niishi kama vile wao wanavyoishi.
Mm. Mhm.
Walikuwa wanaishi kama mapacha.
Sawa sawa.
Sasa tumetengenezewa mazingira mazuri, ndio maana sasa tuna uwezo wa kusimama kwenye nafasi zetu kama watoto wa kike.
Mm. Mm. Ndio.
Sisi watoto wa kike tuko wengi sana kuliko wanaume.
Mm.
Na wote tuliolewa kwa ndoa, Mungu alitupa hiyo neema, na wote mpaka sasa, wengine ni mama wachungaji, ni wengine ni watumishi kwenye ndoa zao.
Mm. Mm.
Tumeipata hii kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo mama alitutengenezea, na the way tulivyokuwa tunamuona baba yetu kwa mama yetu alivyokuwa mwema, ndivyo tunavyosimama vile vile sisi kwa waume zetu, kwamba hatujawahi kuona magomvi, hatujawahi kuona kunyanyasana kati yao hawa watu wawili.
Mm. Sawa sawa. Mm. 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 Ndio.
Tulichokuwa tunakiona na kukisoma kutoka kwao ni upendo.
Mm.
Walikuwa watu wakishikamana sana.
Ndio. Mm.
So mimi naweza kusema kwamba mama, simama kwenye nafasi yako, mfanye mume wako kuwa rafiki yako, ili kuwatengenezea pia watoto mazingira mazuri ya kukua, hata baadaye watakuja kuwa wazazi wazuri kwa watoto wao.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Alafu kitu kingine, unapotengeneza mazingira mazuri kwa mume wako, mume wako atakuamini.
Mm. Mm.
Naona sometimes tunaweza tukawa tunazungumza kwamba oh, sijui mume ana wivu, sijui mume ana nini, ni kwa sababu hakuelewi.
Mm. Ndio.
Lakini mume akikuelewa na we ukaeleweka, yani unaweza ukafanya chochote, asiwe na wasiwasi, asiwe na woga, kwa sababu wewe tayari mmeshakuwa, yani mnaelewana kiasi kwamba hata kije kitu gani hakuna cha kuwafanya kutenganisha mioyo yenu.
Mm. Ndio. Chote. Wasiwasi, yes. Mm. Mnaelewana, sawa. Mm. Sawa sawa.
Huwaga naangalia mimi timu ninayofanya nayo kazi, mimi unajua huduma nilionayo.
Mm. Mm.
Nina timu kubwa, yani asilimia kubwa nina timu ya wanaume.
Mm. Ya wanaume, ndio.
Mfano, management nilionayo ni wanaume, producers, music na madirector ni wanaume.
Mm. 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 Wanaume.
So company kubwa ninayo ni ya wanaume.
Wanaume.
Sometime mpaka wakati mwingine nakuwa na ni wanaume.
Na hata hapa ni wanaume.
Unaona? Unaona?
Na yani hapo wewe ni mwanamke peke yako.
Peke yangu.
Yeah.
So yes.
Na mwanaume hana wasiwasi.
Hana wasiwasi baba.
Na nilipomshirikisha nikamwambia baby kuna hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Akasema okay. Ni inakaaje? Nikamwelezea, akasema oh sawa, kitu kizuri na kuelewa, nenda kafundishi kile ambacho mimi nakiona.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema sawa, haina shida.
Mm.
So nimefika hapa, pastor wewe shahidi, nimempigia simu, baby nimefika.
Ndio. Kabisa.
Akasema nenda akafanye kazi ya Mungu.
Mm.
Nikamwambia sawa baba. So tunaishi katika mazingira hayo, ndiyo maana ninapata favor nyingi kutoka kwa yule baba.
Mm. Mm. Ndio.
Ananiruhusu nenda akafanye kazi ya Mungu. Hajali kwamba kuna timu ya wanaume peke yao ama nini.
Mm. Mm.
Ninapata favor nyingi sana kwenye kazi ya Mungu.
Mm.
Pia mimi kama mama binafsi, mambo mengine unakuta anayafanya mpaka unaona wow, hii mbona kama nyongeza hii imezidi kiasi.
Mm. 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 Aha. Sawa sawa.
Apigwe mpaka bonus.
Yes.
Mm.
Yes.
Mambo ni matamu. Jambo jingine la pili ambalo tulizungumzia wiki iliyopita, lakini nataka turudie kwa sababu pia wewe upo.
Yes. Mm. Mm.
Hii itakuwa kitu kizuri sana. Mtambulishe kwa watu mume wako na muonyeshe kwamba yeye ni bora kuliko yeyote.
Mm. Mm. Mm.
Hili limekaaje?
Yes.
Unajua mimi naweza nikaa nasema ni mwanaume. Yaani sisi wanaume bwana, ukweli ninapenda kama nitatambulishwa na mke wangu.
Yes. Yes. Yes.
Alafu pia mke wangu akanifanya nionekane ni bora.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Ili ni kitu ambacho sisi wa baba tunafurahia sana. Unaona?
Ndio.
Na ukifanya hivyo manake unatengeneza mimi nijisikie, lakini pia unatengeneza niwe karibu sana na wewe.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wengi pia hapa walio kwenye ndoa wa mama ni vigumu.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi wachungaji, unaweza kuona baba na mama hawana desturi ya kuja kanisani pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Tuona mama labda katangulia, baba baadaye, hawezi watu wakaambatana pamoja.
Mm. Mm.
Hii pia inaonyesha kwamba picha ambayo si nzuri.
Mm.
Lakini hata wanapokuwa pamoja huwezi kuona mwenzake anamtambulisha kwa namna ya kipekee.
Mm.
Kwa hii pointi mimi naongea kwamba kama mwanamke atatambua kwamba kuna siri kubwa ya kumtambulisha mume wake, lakini pia kumfanya aonekane bora, kama ambavyo umezungumza kuanzia kwa watoto, eneo unaloishi, hata mbele ya ndugu zake, marafiki zake, hiki ni kitu kizuri sana.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Yeah, sure.
Ni jambo ambalo litatengeneza kumfanya huyu mwanaume ajisikie na aone kwamba alipata mwanamke ambaye ni Mungu aliyempa, ni bora kuliko pengine waliopo wengine katika hii dunia.
Mm. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hapo kwenye utambulisho hapo mama inabidi tusaidie vizuri.
Ndio.
Hapo tumesikia tambulisho nyingi sana, utasikia Bwana asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu niko na mwenzangu huyu hapa. Imeishia hapo. Mwenzake.
Mwenzake.
Mwenzake ni nani? Lakini ndo mwenzako huwezi.
Wamezaliwa naye au inakuwaje huyu mwenzake?
Ndo mwenzake.
Rafiki yake au?
Hizi za kutambulishana zimekaaje nazo?
Yes.
Tuzielewe.
Ndio.
Na kuna wengine kumbe wanakasirika kwenye mioyo tu, mbona hajanitambulisha vizuri, ila asemi. Habaki tu kulimeza. Mwisho wa siku wanasema ndo alivyo, ndo anavyotambulishaga.
Ndio.
Ndio.
Imekaaje hii?
Unajua kumtambulisha mume wako, kwanza huyo ni mume, alafu mume wa kwako. Unajua kitu kikiwa cha kwako.
Lakini kabla hujaendelea kwenye hii point tunapoongea kwamba wababa tunapenda kutambulishwa, wewe ni moja kati ya silaha ambayo unaitumia.
Ndio. Sure. Kabisa.
Unaitumia.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Ndio.
Unajua unapomtambulisha mume wako kwa watu wengine na kumtambulisha kwenyewe kule kukaa kule kwa kumtambulisha vizuri,
Ndio.
kuna mazingira unayatengeneza ambayo mwanaume akishajiona kwamba mimi ni mwanaume peke yangu kwa mke wangu,
Ndio.
wage mnavimbaga kichwa.
Yani hata kama mwembamba kama mimi hapo unaona yaani unajiona pande la mtu vibaya.
Yaani hakunaga raha ambayo mwanaume anaipata kama kutambulishwa vizuri vizuri.
Ndio.
Kuna sehemu moja mimi ni wanapenda sana kuninani, sehemu moja Ngara huko. Kila nikisimamaga nasemaga mimi nimeolewa na kijana mmoja hivi Mnyiramba. Niko kanisani, wanaitaga Mamnyiramba. Kuna Mnyiramba hivi na hivi. Basi napenda sana kumsifia.
Ndio.
Pastor akasema, Ainesi, siku moja tunatamani umlete mume wako kwa sababu umekuwa, yani niko proud na yule baba kiasi kwamba hata watu wengine wanatamani kufanya nini?
Ndio.
Kumuona.
Kumuona, ndio.
Kumuona.
Ndio.
By the way, huyo ndio mume wako na hakuna mume mwingine chini ya jua zaidi ya huyo ulionaye. Hebu mfanye mume wako kujisikia vizuri, aone kwamba yeye ni mfalme kwenye moyo wako.
Ni mfalme.
Kwenye moyo wako.
Haleluya.
Ajione kwamba yeye ni mwanaume wa pekee.
Ndio.
Hata kama atakutana na watu wangapi huko nje, atakutana na wanawake wangapi, lakini still atakuwa anakumbuka kwamba mke wangu anajivunia mimi.
Ndio.
Unajua kuna eneo ukishafika hata namna ya kuanza kufanya dhambi inakuwa shida, au namna ya kuanza kukusaliti yule baba anapata shida, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu, ndio.
Inamuuma.
Kila engo umekaba mama.
Anakuja kuwaza, umekaa hasa huyu mimi huyu mwanamke anavyojidai kwa habari yangu, nikija kuanza kuingia kuleta labda akasikia nimefanya jambo baya, nitamuumiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye unajua nyinyi yani hao wanaume ni kwamba ni wadogo mno. Yaani ni mikate kwenye chai. Sema ni mikate kwenye chai.
Mkate?
Yaani
Ndio.
Kama hamna mkate mgumu mbele ya
ukishamkamata
Ngumu.
chai.
yani ukishamkamata tu eneo fulani, basi umeshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wanatafunaga mikate hawatumii chai, ndio maana inawazingua
So ndo kosa jingine.
Inazingua.
na inawakaba. Unajua mkate ukiugonga bila chai, kama hujapaliwa, na ukipaliwa machozi yatakutoka.
Ndio.
So huyu mwanaume atakuwa yuko makini hasa na ndoa na mahusiano mliokuwa nayo, kwa sababu anajua wewe mama unajivunia yeye.
Ndio.
Alafu jambo jingine, hata kuwa mwepesi wa kufanya mambo mabaya kwa sababu anajua atakuangusha.
Ndio.
Unajua hata akifika kule nje akakutana na watu hao tunasema sijui akakutana sijui akaenda na nani na nani, hakutakuwa na kigeni kipya ambacho atakutana nacho kule, kwa sababu anajua kila kitu ninapata na the way mke wangu anavyonithamini na kuniona.
Ndio. Ndio.
Ataenda bwana, atarudi.
Ndio.
Ataenda, ataona kwamba hapo niliko hakuna kitu, atarudi ngamani pale pale hivyo.
Hakuna kitu, ndio. Atarudi pale pale. Baraka, haya mambo
Tambulishwa, tambulishwa pastor.
mbulisho bwana. Ndio. Mama anasikia na sisi sasa hivi anasikia hii.
Tambulishwa. Mama mchungaji, mtambulishe mchungaji.
Anasikia.
Yeah, yani waonyeshe kwamba yule mume wako, yani unajua wakati mwingine tuna wanawake, ngoja niwaibieni siri bwana, mnaonisikiliza.
Ndio.
Sometime unafanya kitu sio kwamba labda unafanya basi Yaani unamfanya mtu afurahi.
Ndio.
Unautafuta moyo wake uko wapi?
Ndio.
Yaani wewe ukisha ukamata moyo wake, umeshamaliza kila kitu.
Ndio.
Yaani umeshamaliza kila kitu. Hawa ni wadogo sana jamani. Tufanyeni tu vitu hivi vidogo vidogo. Basi.
Okay, mimi naamini kuna mambo mazuri sana ambayo unaendelea kujifunza unayetusikiliza kwa wakati huu, na kipindi cha leo kimefanyika kuwa baraka sana kwa sababu kimeleta ladha tofauti kidogo.
Yes. Amina.
Lakini usisahau kututumia ujumbe. Namba ya simu ni 0763 53 89 42, 0763 53 89 42. Hiyo namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe, lakini pia iko namba ya studio hapa.
Namba ya studio ni 0621133020. Unaweza kutuma ujumbe wako hapo. Sisi tutaupitia kupitia 0621133020, tutaweza tukaupata pia, lakini usisahau namba ya mchungaji ambayo amekutajia hapo, namba nzuri kabisa ya 0763538942, 0763538942. Basi ujumbe wako tutausoma hapo kwa uzuri kabisa, na sisi tunathamini sana ujumbe wako ambao utautuma hapa kwa uzuri kabisa. Asante sana kupitia 104.5 Blessed Hope FM. Tupo hapa kwa ajili ya kipindi kizuri kabisa cha mahusiano na ndoa. Leo tunagusia kwa wanandoa, tukiangalia jinsi ambavyo mwanamke anapaswa kufanya ili mume wake asibanduke, hayo nawahi kurudi kazini na akukumbuke hataki safiri. Ya siku ya kwanza tu, ya pili anatamani likizo, kama ni likizo au kazini, basi kazi ishe ili arudi kuja kupata vile ambavyo vinamstahili. Naitwa Baraka Mgulu, niko na mchungaji Emmanuel Po pamoja na mwanamama mtumishi wa Mungu Ines.
Yes.
Tuko naye hapa anatupa madini ambayo mkiyatumia vizuri basi mtakuwa washindi, mtaingia kwenye mashindano yale ya kimataifa kabisa.
Madini. Kabisa. Okay, mambo ni mazuri, na hebu tuambie ni jambo gani jingine ambalo mwanaume akifanyiwa litamfanya huyu baba asibanduke, yani kwa mke wake?
Amina. Mada ya tatu, jambo la tatu, mpikie mume wako chakula kizuri.
Jambo la tatu. Oh, haleluya.
Chakula kipi?
Ndio. Maana hapa kuzungumza chakula.
Hivi ni vyakula vyote tuliweke vizuri.
Aha. Yes, vyakula.
Tuanze na chakula cha kawaida
Cha mwili,
Chakula cha, yes, cha
cha mwili.
cha kukupa
mwili ya.
Vyote ni vya mwili, lakini sasa hivi chakula.
nguvu.
Kuna kile ambacho kilikosekana kwa baba na mama. Hakipatikani hicho. Hicho huwezi kukipata kwa baba na mama.
Msikilizaji wetu au mama mwanamke mwenzangu, mpikie mume wako chakula kizuri.
Ndio.
Kwa maana ipi? Unajua kuna kupika na kujipikilisha.
Kuna.
Kuna kupika na kujipikilisha. Mfano, mimi nikipika dagaa, wewe pasta ukipika dagaa, mtumishi akipika dagaa, kutakuwa kuna mapishi matatu ambayo yako tofauti kabisa.
Tofauti. Ndio.
La kwangu ni balaa.
Wapi we? Labda uende kwanza nyumbani alafu tuletee na tutajua tu limepikwa na mwanamke.
Ndio.
Unajua ukipika chakula kizuri katika hali ya usafi, haijalishi ni chakula gani,
Hata kama ni tembele, mchicha poli ule.
hata kama kama matembele, yapike katika hali fulani ambayo huyu baba akila atasema yes, chakula nimepikiwa na mke wangu.
Ndio.
Unajua kuna wanawake wengine anapika huku anawahi kwenda kwenye vikoba. Hapo
Ndio.
Yuko spidi
ndipo mnakoharibu.
Yuko speed.
Baba akija kushika ule ugali, ugali umetepeta, afadhali ugali anaopika msichana wa kazi.
hapo sasa.
Kasheshe jingine. Ukipika ugali dagaa, basi dagaa wale utawachia mchuzi we mpaka dagaa wanafufuka upya, wanaanza kuelea kwenye maji.
Na bahati mbaya ukakutana na wanaume ambao wameishi ghetto toka form 1.
Alafu anajua kupika.
Yeah. Yule baba atakuwa anaumia moyoni kwa sababu tu yes, atakuwa anaumia moyoni kwa sababu anakupenda, anashindwa kuongea, ila anakula tu, atafanyaje baba wa watu
Leo mbona msosi wangu mzuri kuliko wa huyu?
Na kuna wengine akiambiwa anakuja juu.
maskini?
Kwa hiyo umeona si kupika au umekula kwa wanawake zako huko ndio unakuja hapa.
Sijui kupika.
Mama tulia nikwambie, pika chakula vizuri.
Mm.
Kama unapika chakula basi pika chakula, hakikisha chakula anachopelekewa mume wako au anachokula mume wako ni chakula cha uhakika, ni chakula kizuri.
Mm. Ndio.
Kama utapika wali na maharage, basi hakikisha wali umeutengeneza katika hali ya usafi, hali nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna kupika, wote tunaweza tukapika, lakini ukipika wewe mama kwa namna fulani, kwa ufundi fulani, tafuta tafuta hata pembeni pembeni usikie watu wanasema nini kwa habari ya kupika wali.
Ndio. Mm.
Siku hizi wali haupikwi tu kwa maji.
Mm. Mm.
Siku hizi wali unakaangwa kwa mafuta. Siku hizi wali unatiwa hiliki.
Mm. Ndio.
Sasa ukishapata zile vitu ambavyo nakupa sasa hivi, anza kuvifanyia kazi.
Eh.
Basi ule baba akifika nyumbani aone chakula kiko tofauti na cha wapi.
Mm. Hiyo tofauti. Na hapo hapo wakati unaendelea, mimi kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia hivi, ameoa kabisa, mke wa ndoa.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, unajua kwa nini nakula hapa?
Mm.
Akaambia mimi nakula hapa kwa sababu mimi nyumbani silagi nikashiba.
Alikuwa anakula wapi? Nyumbani
No, yani kwenye nje sasa
Hotelini.
mtaani huko.
hotelini.
Mm.
Akaambia mimi nakula hapa kwa sababu nyumbani sili nikashiba. Akaniambia changamoto ni kwamba shemeji yako yani kwenye eneo la kupika bwana hayuko vizuri.
Mm.
Na ukimwambia yule mtu kwamba kwa maana kwamba kujifunza ni mkali vibaya. Sasa mimi nakula kule naenda tu kufanya kama ushahidi.
Mm.
Lakini ili nile nishibe inabidi nile huku. Sasa hicho kuna wanaume nikagundua kwamba wanapita kwenye hilo eneo.
I see. Mm. Mm.
Yani ni janga. Unaona, unaweza kuona kama jambo dogo lakini mtu afurahii.
Mm. Mm. Mm.
Na tuseme kwamba maisha pia ni kula.
Mm.
Ni kula mtu kile chakula anachokitaka na kimeandaliwa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiki ambacho unakiongea kwamba mwanaume anapenda, na mimi nizungumze kama mwanaume.
Mm. Mm.
Mimi napenda chakula nile ambacho kimeandaliwa na mke wangu.
Mm. Mm.
Kuna mama ambao wamejaliwa labda ana watu wa kumsaidia pale nyumbani.
Mm. Mm.
Kuna kuta mama hayuko tayari kuandaa chakula cha mume wake.
Mm.
Inawezekana waandae watoto waliowazaa yeye, ama pengine dada pale anayesaidia majukumu ya pale.
Mm. Mm.
Lakini mume anataka kula chakula kutoka kwako.
Mm. Sure, kabisa.
Na kuna wakati mwingine anakuambia bana, please ingia jikoni wewe upike.
Mm. Mm. Mm.
Ah bana, mimi nimechoka. Hapo mama unakuta yuko na anapita siu mara Facebook, mara kaibukia siu wa Twitter, siu wapi huko.
Mm. Twitter. Mm.
Mimi
Anatalii tu mitaa ya mitandao.
yeah, unaona? Na unaona kwa mfano mimi kwa mfano mimi niliwahi kupata shida kidogo kwa wakati naoa.
Na kucha ndefu. Eh. Mm.
Wajomba zangu waliniambia niende kijijini nikaoe.
Mm.
Lakini changamoto nikamwambia hivi, mimi nimezaliwa mjini, nimekulia mjini.
Mm. Mm.
Mnakoniambia mimi ni Msukuma.
Mm.
Nirudi Usukumani kule ndani ambako najua binti wa kike anaishika nyanya, anaishika na mikono hivi ndo anakata anatupia humo.
Mhm. Na kucha.
Hii itanipa shida kwa sababu kula ujue ni starehe na ni maisha kabisa.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Nikamwambia mimi naanzaje kuanza kufundisha mtu?
Mm.
Haya, pili mimi nimeokoka.
Mm.
Naanzaje mtu ambaye hajui wokovu, hajawahi kusali, mnaniambia nioe?
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia basi wewe utaoa mwenyewe na si hatokuja.
Mm.
Mimi wajomba zangu hawakuja kwenye harusi kwa sababu nimekataa kufanya vile wanavyotaka wao.
Mm. Vile wanavyotaka.
Kwa hicho unachokiongea kwamba kwenye eneo la chakula pia iko changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu hawajui namna ya kuweza kuandaa, lakini pia hawajajifunza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawake ama wanandoa mnaosikiliza, hiki ambacho anakiongea mtumishi wa Mungu ni kitu ambacho ni uhakika.
Mm. Mm.
Yeye ni mwanamke na sisi hapa au mimi hapa ni mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Ukweli napenda kula chakula kilichopikwa na mke wangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia wakati mnakutana alikuona wewe, hawa watoto walikuwa hawajapatikana, huyo binti hakuwepo.
Kabisa. Mm. Yes. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo hebu muandalie basi huyo baba unapokuwepo.
Mm. Mm.
Kama huwezi kuandaa, iwepo sababu ya msingi ambayo unaona kabisa kwamba kweli mke wangu leo hayupo, unaona.
Mm. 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 Hawezi. Mm.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vizuri. Na mtu mmoja kai kusema, kiongozi mkubwa aliwahi kutawala hii nchi, hayati Magufuli, alisema kwamba mimi mke wangu ndiye atakayenipikia chakula, si mtu mwingine, wakati ameingia kwenye nafasi hiyo ya uongozi.
Mm. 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 Uongozi. Mm.
Kwa hiyo unachozungumza ni kikubwa sana na kina maana kubwa sana.
Mm. Na ipo nguvu kwenye chakula.
Mm, mm,
Kuna nguvu katika kupika chakula.
mm,
Ukipika chakula chako vizuri, alafu mimi hapa kama mtumishi nikupe tu siri moja mwanamke.
mm. Ndio.
Ukipika chakula chako kizuri ukawa na tabia kabla chakula chako ama kabla baba hajakila chakula kile mwenyewe.
Mm. Ndio.
Chakula ni zaidi ya mzizi wote unaojua duniani.
Chakula ni zaidi ya mzizi wote
Unakitamkia.
Yes.
unakitamkia.
Yes.
Hiyo nakubali. Kwenye nafikiri kitabu cha Wafalme, wale wana wa manabii wakawekewa msosi, lakini wakaona roho ya mauti imo ndani ya msosi.
Mm. Mm. Iko ya chakula, yes.
Sasa roho ya mauti, anachosema kwamba unatamkia maombi yale ni roho inaingia.
Mm. Mm. Kuna roho. Yes. Yes, sure. Mm. Mm.
Kwa hiyo baba anakula ni roho iliyotamkwa.
Anakula na upendo uliotamkwa pale.
Yes.
Naona.
Kuna kule Mwanza wakati nafanya kazi za shooting za kwaya kwaya hizi. Siku moja tukapelekwa na mtumishi mmoja sehemu moja kula. Ni uchochoroni.
Ndio.
Sio uchochoroni kwamba kuchafu, yani unaenda mazingira ambayo yako tofauti na maeneo ya msosi msosi.
Sawa sawa.
Mm.
Yani ukipita pale huwezi jua kwamba ni sehemu ya chakula.
Ndio.
Mm.
Kuna gate, yani kama nyumba ya mtu.
Mm.
Ile gate unafungua, ukiingia ndani ndo unakuta kuna mameza nini yamepangwa nini. Sasa tulipokula mara ya kwanza, tulipotoka nilipawaza sana, mbona pamejificha sana?
Mm.
Lakini inakuwaje watu wamejuaje huku mpaka wanakuja?
Eh.
Ndio.
Eh.
Yani kuna gari paka zimepaki paka unashangaa wametokaje? Na wanatoka mjini.
Mjini.
Mhm.
Yani kama hapa anatoka hapa ana drive gari mpaka Nyankumbu.
Mm.
Nyankumbu ndio.
Oh my God.
Anaenda kula.
Kuna chakula.
Na Nyankumbu akienda anaingia chochi ndani kidogo.
Ndio.
Mm. Mm.
Utazani anaenda nyumbani kwake. Lakini watu ni nyomi, unajua ni nyomi?
Yeah, yeah.
Mimi nilishangaa mpaka leo huaga nasemaga.
Kuna kitu gani pale?
Mm.
Lakini nikaambia wenzangu, nikasema hii sio kawaida hii.
Mm.
Kwamba kutakuwa kuna
Sio kawaida hii. Kuna jambo. Wewe watu wanatoka town. Kama unapajua Kirumba.
Ndio.
Uh-huh.
Watu wanatoka mjini wanaenda Kirumba, na ukiingia Kirumba unaingia ndani ndani.
Mhm.
Ndani.
Gari zimepaki nje za waheshimiwa kabisa. Alafu sasa nilichoshangaa wana wapishi wa ajabu ajabu, yani ni kama wapishi kama vile wametoka
Mm. Mm.
Ni
kijijini hivi.
Mm.
roho.
Yani kama vile wametoka leo yani vijijini.
Kuna kitu kimenuiwa.
Kuna kitu kinaendelea pale.
Kimenuiwa.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo nataka kupata hiyo picha kwamba msosi ukiwekwa, yani ukitengenezwa vizuri msosi, unaweza ukamtengeneza mwanaume akakuelewa vizuri zaidi.
Mm.
Na ndio maana unaweza ukashangaa watu, unapata mgeni wako, unaambia tuwe tukale, unamuondoa hapo, mnapita mnapita mnapita, unashangaa mnaenda kula sehemu, lakini ukiangalia huko kuna mabanda mengi imepita,
Kabisa. Mm. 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 Yeah, kweli.
Ndio.
Mm.
lakini mnaenda kula kule
Ndio.
Mm.
kwa sababu ya namna ambavyo wameutengeneza msosi.
Mm.
Umeandaliwa, yes.
Yeah, yeah.
Oh, hallelujah.
Sasa hii isije ikawa ni mtego kwa mwanamume wako ambaye kwa sababu humwandalii chakula kizuri
Ndio.
Yes, nilikuwa nakwenda huko huko sasa. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende.
akaenda kwa rafiki yake siku moja
Aya, umeisha. Umeisha.
Umeisha.
Umeisha. Yaani kuna
akawekewa chakula
yani
Na wanaume wakati mwingine hatunaga
msosi.
hii.
dogo. Unajua unaweza ukajikuta umelopoka. Hata kama umeenda naye umeambatana naye umeambia, lakini sasa chakula cha leo hiki ni hatari nikielewa. Kwa hiyo mimi sijui kupika, unaliamsha hapo.
Msosi wa maana. Nashangaa juisi unayowekewaga nyumbani alafu na hii huku.
Yes.
Hivi ile kwa ni juisi au ni maji yamewekwa na nanili?
Maji.
Ni kama vile ameweka vipande kimoja cha tikiti akajaza maji.
Ndio.
Lakini unashangaa hii juisi paka unatamani kulamba.
Kuna siri katika chakula.
Ndio.
Yeah.
Ya, ndio maana nasema mama, jifunzeni kupika. Siku hizi mambo yameendelea sana. Kama huwezi kupika, kuna baadhi ya vyakula vinakusumbua. Tuna simu hizi kubwa na ukitaka kupika unaweza tu ukaingia ukaangalia ukajifunza namna ya kupika, unakuwa tu mpishi mzuri sana. Unajua mi huwa ni mtundu sana. Sometime kama vitu vigumu vigumu kama vilikuwa vinanisumbua, pizza sijui nini, naingiaga naangalia. Siku ya kwanza nitakosea, lakini siku inayofuata lazima nitapatia. So nimejifunzaga vitu vingi sana kwenye haya masimu.
Nitapatia, ndio.
Ingia, tafuta, angalia ni kitu gani kizuri ambacho unaweza kinachotokana na pesa uliyokuwa nayo, ukakipika kikawa kiko bora, na unakwenda kutenga kwa namna gani? Yani chakula ulichokipika unakipeleka kwa mume wako kwa design gani?
Ndio.
Pika, maliza kupika, ombea kile chakula kitamkie. Na unapokwenda kutenga, basi jua namna ya kwenda kutenga. Sio unakwenda kutenga tu kwa sababu unakwenda kutenga na kitenge chako cha Yamaha, cha nini, cha mitano tena.
Enda kulundika tu.
Sio sawa.
Jua kumtengea mume wako chakula ulichokipika.
Okay. Mm.
Na usiruhusu mtu mwingine akapeleka kutenga chakula ambacho umekipika wewe.
Mabinti sasa hivi wanatenga. Mabinti wa kazi.
Kama atatenga binti wa kazi, pengine labda mko close kwenye kochi, labda mko mnaangalia movie, labda kuna kitu mnafanya, aishie kutenga.
Na ndio maana watu
Lakini mimi kunisimame nikakibebe, nikipeleke pale alipo, nimnawishe mikono, nipakue, nimlishe.
kumsevia. Oh, hallelujah.
Hivyo asivuke hapo.
Hey. Mm?
Hebu tililikeni huko kwa mama hicho.
Mm.
Ni uhakika.
Ah.
Sure.
Uh-huh.
Mnafanya hivyo?
Mtumishi wa Mungu, ngoja nikupe siri moja.
Mm. Mm.
Sasa hivi ukimpigia mume wangu hapo simu, atakwambia kuna kijihotipoti chake.
Mm. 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 Yeah.
Asubuhi anaenda kazini ameweka chakula chake.
Ndio.
Anaenda kazini lakini kuna chakula kutoka kwangu.
Na kule kuna chakula eneo la kazini, lakini anatoka na chakula kutoka nyumbani.
Na kule kuna chakula. Yes. Nyumbani.
Na anakula.
Ndio. Na akifika kule anakula. Na uzuri namshukuru Mungu akifikaga kule pia na marafiki na wao wanakula.
Mhm. Uh-huh.
Na napata na simu. Shem, leo umeweka nazi imezidi. Ba sawa, sijua utani na nini.
Eh. Ndio, ndio.
Leo imenyoka.
Basi yes, hicho kitu kinamfanyaga mume wangu ajisikie vizuri kuliko kawaida.
Eh. Ndio.
Kwa sababu chakula nimepika mimi, nimekitengeneza katika hali ya usafi.
Ndio. Mm.
Amekula ameshiba, anakuambia kabisa mimi chakula sitaki kukiacha, kesho asubuhi niwekee kwenye kijotipoti changu.
Mhm.
Lazima niende nacho wapi? Kazi.
Kazini.
Na wanajua tu, wakiona kuna kamfuko fulani, amekuja amebebewa na chakula.
Ndio.
So kuna namna fulani tunaweza tukawakamata ume zetu.
Mm.
Chakula unaweza ukakiona ugali dagaa ni mdogo sana, lakini ugali dagaa unaweza kukuletea faida kubwa sana kwenye ndoa ulionayo.
Mm. Umeandaaje? Sasa hapo hapo twende kwenye chakula cha pili sasa.
Yes.
Iko chakula sasa, iko chakula ambacho
Na wakati tunaelekea kwenye chakula cha pili, nimekumbuka siku moja mwaka kama miaka miwili hivi, mi wife anatengenezaga juisi moja hatari.
eh, eh, eh,
Yes.
Kuna mchungaji mmoja alitutembelea na mke wake.
mhm,
Kapika wali, katengeneza na juisi.
mm,
Katengeneza anavyojuaga mchanganyiko ule. Yule pasta akanywa ile juisi, akashindwa kujizuia.
mhm, mhm.
Akasema, alisema, maziwa mazuri.
Katengenezewa sio hiyo, sio juice, inaitwa smooth.
Sijawahi. Smooth yeah.
Yes. Sasa unaweza ukanielewa.
Mimi maziwa.
Eh,
Sasa yule nafikiri mchungaji kwa anatamani kuuliza hiki ni kitu gani hiki? Maziwa mbona matamu hivi?
Katengenezewa kitu cha uhakika. Unaona sasa yani kuna namna
ndio.
Sasa toka siku hiyo
fulani.
Eh,
akipiga simu anatusalimia, lazima akumbushie juisi.
eh,
Sasa alivyotamka vile mchungaji, wewe mwenye mke ulijisikiaje?
Tena hilo.
eh.
Unajisikia ni kwanza.
Kwa hivyo humu ndani kumbe na fundi.
Hatari. Na sio mara moja tu, yani watu wakija.
Eh.
Siku moja tulialika vijana wakanywa juisi, sasa yeye anatengenezaga mengi tu, wakija wageni gonga hata lita 5.
Mm. Mm. Eh.
Wamekunywa paka ameshiba.
Eh.
Walitafuta makopo. Nibebee, anasingizia mimi bachelor, nibebee nitaenda kunywa.
Eh. Eh.
Kumbe juisi tamu.
Safi sana.
Yaani unakunywa unatamani kuendelea kunywa ila umeshiba.
Mm. Ndio.
Lakini bado ina taste ile
Ina test ile.
Yeah, safi sana. Inatia raha sana.
ya kuendelea kula.
Sure.
Ah, ah.
Mwenye mme hapo unajisikiaje?
Mm.
Kiburi.
Sawa, tuendelee kwenye chakula cha pili. Chakula cha pili tunazo dakika 36 baada ya kutimu saa 4 za usiku.
Mm. Mm.
Nikumbushe tu msikilizaji kupitia 0621133020, hiyo ndio namba unaweza kutuma ujumbe wako. Naona message zinatiririka hapo.
Mm.
Leo wameelewa somo watu.
Yaani message nyingi sana.
Na kina mama msiniangushe jamani.
Kina mama na
Kama kuna maswali tumeni message, tunaenda hivyo taratibu, tutaelewa tu mpaka Mungu atatusaidia.
Message nyingi sana.
Mungu atatusaidia na tunatamani kutengeneza.
Kabisa.
Mm.
Tengeneza. Unajua usipotengeneza sasa hivi hamna mbingu nyingine utaenda kutengeneza.
Yeah, sure. Kabisa.
Hakuna.
Kwamba labda ngoja tu nivumilie hivi baada ya hapa nitakuja.
Kabisa.
Hakuna, ukivumilia ndio imeisha.
Na Mungu, yani Mungu kamewaunganisha sio kwa sababu ya kupata huzuni. Mungu ameweka pamoja ili kwamba mpate furaha, muenjoy maisha kuwa nyinyi wawili, yani mtumbukie umo kwenye dunia yenu, unaona?
Kwenye paradiso yenu.
Sasa jamani, mi
Pastor.
naomba tuingie hapa. Unajua kuna kitu ambacho mimi sikukipata kwa baba na mama.
Ndio.
Yaani ilibidi tu nikipate mahali pengine.
Kwa hiyo ikabidi nikutane na mrembo wangu. Huyo ni mrembo wangu. Mimi na kawaida ya kumuita hivyo hata kanisani huwa nasema mrembo wa pasta.
Mm. Mm. Mm.
Na kwenye hii dunia kila mmoja na mrembo wake na kila mmoja na handsome.
Sure.
Na mimi huwa najiita ni handsome pale kanisani.
Mm.
Naambia mi handsome.
Mm. Mi na mfalme.
Wewe utake, ukatae, ukubali, ila mimi ni handsome kwa sababu kuna mtu mmoja aliniona.
Mm. Ameisha halali.
Umeelewa vizuri? Ananielewa kabisa.
Akilala na kuota, akinywa maji anakuota kwenye
Sijui anakuona kwenye glasi
Yani
glasi
hata.
kabisa.
wewe.
Sasa wao wanacheka sana washiriki. Sasa kwenye ile eneo kuna changamoto.
Ndio.
Kwa mfano mimi ni mchungaji na kutana na kesi nyingi sana zinazohusiana na hilo eneo.
Mm. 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 Mm.
Upande wa baba, upande wa mama.
Mm.
Na nilichogundua pia wanandoa wengi wanaishi wakiwa wanakula hicho chakula lakini hawashibi.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna wengine naweza nikasema kwamba umefikia mahali ni kama anakwasha koo, kwa maana kwamba anakula chakula ambacho pengine hakina virutubisho vizuri.
Mm. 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 Mm.
Wababa wengi wanatembea wakiwa na kiu, na hii imewafanya wengi yasi.
Mm. Stress.
Na sisi wanaume kwa mfano, hili jambo usipotimiziwa inavyotakiwa ama ukanyimwa wakati mwingine, linakufanya yani ni kama unaingiwa na virus kwenye ufahamu, kwenye kichwa
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Concentration inapotea.
inapotea kabisa. Ndio maana asubuhi unaweza ukaamka hata mtoto akakusalimia tu, shikamoo, unampa hata kofi. Baadaye usikie marahaba, unampa kofi. Mtoto anashangaa hivi vipi?
Nini? Vita yenu ya
Huyu.
Shikamoo.
ndani
Wewe mpaka sasa hivi shule hujaenda?
Tena
Baba leo ni Jumamosi.
kumbe vita ya chupa.
ya chumbani mmeileta mpaka nje.
Unaita mpaka nje.
Oh my God.
Unaona? Kwa ili eneo lina changamoto na limepelekea watu wakose uaminifu.
Mm. Mm.
Unajua usiposhiba,
Mm.
Anaenda kula mgahawani.
mtoto asiposhiba nyumbani atakula kwa jirani.
Mm. Kweli kabisa.
Na kuna baba ambao hashibi ndani, inabidi atafute
Anakula migahawani. Tafute mgahawa. Jazirize.
namna ya unajua tunacheka kama mazuri. Mtu mmoja akaniambia hivi, majumba yanaficha mambo mengi. Akaniambia unavyoniona hivi mimi nawasha gari.
Jesus.
Nawasha gari saa 7 usiku, naenda sehemu anapo kabisa, nakwambia. Ambaye naenda nachukua pale, nachukua wa kwanza, naenda kwa ule muda ambao tumepatana. Nikiona sijalizika narudia tena. Alafu baadaye ndo narudi nyumbani.
Hii anachukua nini?
Maanake anaenda anatafuta wanawake ambao wanajiuza.
Wanajiuza. Okay.
Ni mtu kabisa ambaye ana ajira yake, ameajiriwa serikalini, lakini anapita kwenye changamoto hiyo.
Mm. Mm.
Akwambia anachukua, na kuna wakati mwingine anachukua hivyo hivyo, anachukua hivyo hivyo kwenye gari, mazingira kama haya.
So.
Lakini anakuambia kwamba kwa nini mama mule ndani hapaeleweki.
Mm.
Ukitaka ni shida tu, mpaka ajisikie.
Yaani kama haoni kwamba kuna mwanaume huko.
Mm.
Yani hivyo wewe unaona. Sasa hivi hebu jaribu
Mtumishi wa Mungu, kuna mambo mawili mimi ambayo nayaona hapa. Kuna mambo hasa, kuna jambo la kwanza tunaweza tukarudi rohoni, kwa sababu inaweza pia ikawa ni changamoto kwenye rohoni pia kwa yule mama.
Sasa.
Lakini kama mama ni mzima na anafanya vitu vingine kwa makusudi au mpaka ajisikie yeye, kama hana changamoto zozote, lolote likupate. Sure.
Kama hana changamoto zozote.
Nimewahi kusikia mwanamke anatamka kabisa kwamba mimi sikumpenda.
Uliolewa kufanya nini?
Yeah.
Basi tu niliolewa naye lakini mimi sikumpenda.
Hapana, sio kweli. Hapa tunarudi tena kule mwanzo tulikokuwa tunasema mfanye mume wako kuwa rafiki yako. Unajua kuna hizi kesi, kama ukimfanya mume wako kuwa karibu, kuna baadhi ya vitu kama hivi mnaweza mkakaa mkavijadili na mkadiskasi mkajua namna gani ya kutatua. Lakini kama ndo tunasema ile mahusiano ama mawasiliano kati yenu wawili hayapo, inakuwa ni changamoto hata kama mnapita katika situation kama hizi, kuitatua hii hali inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Ni ngumu sana. Na mwanamke, wewe umetoka nyumbani kwenu, umekwenda kwa yule baba, umeenda kucheza rede.
Hapo sasa.
Si
Alifikiri anaenda kwa kaka labda.
ulijua kabisa kuna vitu vingine vinaendelea.
Ndio.
Kwa nini ifike hatua uanze kuhisi kwamba humpendi tena yule baba wakati ndo mwanaume ambaye ulimchagua, ndo mume wako?
Na nataka niongezee kitu kimoja wakati unaendelea kuongea.
Mm.
Nilikuwa sehemu nilialikwa kwa ajili ya semina.
Mm. Ndio.
Sasa nikaa nimekaa viti vya mbele, unajua ile kabla sijanyanyuliwa, alafu nyuma kulikuwepo na mama mtumishi wa lile kanisa sasa husika.
Mm. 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 Mm.
Hasa kama amesimama mchungaji mwenyeji, akawa anazungumza zungumza vitu fulani hivi, nikamsikia mama mtumishi anasema hivi, na amekaa na washirika, yani hii kitu iliniumiza sana.
Mm. Mm. Mm.
Akaambia muangalie mtu anavyoongea huyo baba yenu.
Mm.
Usiku nikifika na mnyima.
Naomba nipitie jumbe hapa za wasikilizaji ili kama kuna maswali yajibiwe.
Amina.
Kama kuna maswali yajibiwe. Alafu tutarudi hapo kwa huyo mtumishi anayemnyima baba. Anaitwa Anita, anasema mimi shida, naomba msaada. Anakosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa anateseka. Anakosa hamu ya tendo la ndoa.
Okay.
Huyu anasema kwamba ulikuwaga wapi we mama? Naomba kipindi kiongezwe muda. Ulikuwa wapi? Wewe mama ulikuwa wapi?
Kila jambo na wakati wake.
Kabisa.
Anasema anampenda sana mke wake, lakini kwenye mahusiano ya kwenye ndoa hamlizishi kabisa. Anateseka mwanaume, yeye anateseka. Anasema mwanaume mimi nateseka, yani najuta. Ameandika hivyo hivyo.
Anajuta. Sasa kabla hujaenda mbele, unaona hivi tulivyo, tuko hapa kwa sababu maalum.
Anajuta.
Na ndio maana itafikia wakati tutoke.
Mm.
Unajua hapa kuna vitu hatuviongei.
Mm. Sure.
Lakini kama huyu baba anakutana na changamoto kama hii, naamini tukapata eneo tukakutana na hawa watu, kuna vitu ambavyo huyu baba atashauriwa, yule mama atashauriwa, na ndoa yao itapona.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa tunaamini kwamba 2025 hii itafanyika kwa ukubwa zaidi.
Kabisa. Mm. Amen.
Tuko hapa lakini tunaamini tutakutana nao live hivi tuweze kuzungumza.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sawa.
Yule wa kwanza unaona anasema hasikii, ndio kama alivyozungumza mtumishi. Inawezekana ni mambo ya rohoni, hasikii.
Mm.
Kwa hiyo manake akipigwa maombi, kuna watu wameingiwa, kuna watu wanaishi na wanaume wa kipepo, majini hayo, majini mahaba na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tayari
Yanamtangulia mapema kabla haja.
Sana.
Yakijua tu huyu anaelekea kwenye nanili, yanawahi.
hawezi
Alafu yale madude waga ni mapumbavu, ukiwa nalo, ndugu yangu utakuwa unasikia starehe ambayo hujawahi kuiona dunia nzima kwenye ndoto.
Okay.
Sure.
Kwenye ndoto.
Nishai kupita kwenye hiyo changamoto pia. Nishai kupitia zamani nyuma sana. Lakini baadaye nilivyokuja kupata maombi na kufanyia maombi, ile kitu ikawa imeisha. Hey.
Haleluya.
Endelea.
Anasema kuna wanaume wengine hawabembelezeki mpaka wanatuchosha.
Hiyo mada nyingine. Hii tukija kuanza kuwaponda wanaume hapa tutafika. Yaani usiwe mbali na redio, ndo kwanza tumeanza.
Anaitwa Nyanto sijui. Anasema huyo mama anaupiga mwingi.
Glory to God.
Anasema jambo gani mume anatakiwa afanyiwe? Natamani nije kupata mke kama huyo. Oho.
Oho.
Sasa hayo tena.
Mnyiramba anakusikia huko. Sije kasababisha nikailishiwa kipindi mimi.
Anasema kwamba kweli kabisa wanaume huwa wanafurahi zaidi tukitambulishwa na wake zetu mbele za watu.
Mm.
Anaitwa Godfrey Filipo.
Mm.
Kumbe utambulisho bwana unamata.
Mm.
Anasema kuna kaeneo kengine huyu mama huwa ananiteka kwenye kuninunulia nguo, na kila nikitaka kuvaa lazima huwa ananiandalia.
Mm? Mme wangu.
Huyo bwana France anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Nani?
France huyo huyo France.
France. Jamani, makofi bwana.
Ah, kumbe.
Thank you baby. Asante.
Anasema nipo nafuatilia kipindi, kiukweli mimi nilibarikiwa mno kumpata huyo mtoto mzuri. Anasema love you, nabarikiwa sana na kipindi hiki.
Love you too baby.
Anaitwa Francis, mume wa Mr.
Wewe unajua.
Ines. Minister Ines. Kumbe.
Ndugu yangu, hivi tutamaliza kipindi hatujapata message sisi.
Huyu kajaa kwenye 18 huyu.
Anasema nawapata vizuri hapo studio.
Ndio.
Biblia imeandikwa mume atawacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, nao atakuwa mwili mmoja. Sasa basi mume wangu aliniambia bora akaishi na mama yake, lakini sio mke wa na yuko kwao mpaka saizi.
Kuna bata ni hujagusa.
Ukimwambia kujitegemea hataki. Kwani ndoa ni nini? Fafanua kidogo mtumishi. Aha.
Kuna bata ni hujagusa.
Kuna batani zimechenga.
Kuna wakati atakuwa anaona kero kukaa na mama. Ukigusa bata ni tu fulani.
Huyu anasema kwamba nikiwa anaitwa Elisha mtu wa Mungu, na yuko Magugu, anasema kwa kweli eneo la chakula wa mama wengi hoi. Unaona hoi. Anasema ila happiness wake yuko makini. Mungu awabariki sana.
Wow, wow, wow. Hongera ya happiness, hongera sana.
Aha. Anasema sasa huyu anashukuru kwa kufurahia mafundisho. Huyu anasema kwamba Mgulu, chakula cha pili wanawake wengi hawapendi kuandaliwa kwanza. Anaitwa Mama Mati kama kawaida yake. Anakuwa na sentensi fupi nzito. Mwanamke anao uwezo wote wa kumtunza mume wake kutumia akili. Hakuna mwanaume anayeweza kuondoka nje akiona mambo ya ndani ya ndoa ni mbingu ndogo. Anaitwa Stefano wa Nyakanazi. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke makini. Haya, sawa. Wanawake muwe makini. Anaitwa Deusi Makelesu kutoka Kakubilo, anasema ise nipo na mke wake, yupo na mke wake, wanasikiliza mafundisho ya ndoa. Hakika mnagusa pointi za maana. Da, mbarikiwe sana mlipo hapo studio.
Amina, barikiwa pia.
Haya. Anasema anapatikana Katoro, anasema kwa mfano mme wako ajue ibada. Hii tuiache kwanza. Haya, anasema jamani, mimi kuna jambo linamsumbua. Eti usiku nikilala, huyo anaota ndoto zile za nanili zile za kufanya usiku.
Shida.
Nahitaji maombi.
Nahitaji maombi.
Hitaji maombi. Uzuri tuna mchungaji hapa.
Ataombewa. Endelee tu kuwa hapo, tutafanya huduma mwishoni. Anasema Mungu awabariki sana wenye masikio na wasikie kwa somo hili, ndoa zitapona. Ni kijana mnyenyekevu Timothy wa Mbugani. Nimalizie na hili, anasema kwamba jamani mimi anasema jamani yeye mme wake akifika kitandani na yeye anaanza kusoma Biblia, maana sina namna.
Nani?
Anaanza kusoma Biblia. Nafanyaje sasa? Naomba niishie hapo kwenye hizi message zinazidi kuwa nyingi.
Okay, nisome mi nitasoma chache kidogo.
Kama kuna za tofauti huko.
Anasema watumishi, Bwana apewe sifa. Nawaelewa vizuri. Mimi ni mchungaji. Changamoto yangu kwa mwenzi wangu ni kubwa, hasa kwenye utii. Kila jambo ukimwambia lazima akupinge, hajawahi kukubali. Sasa inapelekea mimi upendo umeondoka, na unaweza ukanunua kitu ukamwambia pika hivi, anapika anavyotaka yeye, sio ulivyomwambia. Sasa inapelekea kuchoka, mpaka sasa natamani niishi mwenyewe, maana hakuna maendeleo katika kila jambo. Nimechoka kwa kweli, sina hamu na naye, imepelekea kukosa hata hamu ya tendo la ndoa. Huyu ni mpaka mafuta wa Bwana.
Nice.
Elewa message hii.
Tumesikia.
Utii,
Hati.
apiki inavyotakiwa.
Na inawezekana mke ni chuma ukimwangalia.
Mtu wa kujiamulia.
Ukiona mpaka mtumishi wa Bwana.
Kaongea
Halafu sasa mimi nashukuru kwa hii message ambayo mtumishi wa Mungu ameituma. Watu tuliookoka sisi ni wabaya.
sana.
Na hasa unapokuja gundua kwamba huyu baba ameokoka atafanya nini? Hawezi toka.
Yes. Yaani
Tunarudi kwa kauli nilikusikizisha siku moja ya Daktari Askofu Mtoka Mbali.
Mtoka mbali, ndio.
Alisema kauli nzito sana, afu akiwa kwenye hasira niliona kabisa kwamba wanawake wa Kipentekosti mnaojifanya mmeokoka mnawachukulia waume zenu by nini?
Ndio. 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 Wananena kwa lugha.
Nasema ni by yani
Mnawachukulia poa. Yaani kwa sababu mnajua kabisa hawezi kwenda popote.
Hawawezi kwenda.
Unafanya anachotaka. Nimpe nisimpe, naamua anachotaka, maana najua hawezi kwenda, ameokoka, aliahidi kwamba mimi 1 2 3.
Mpe.
Sasa anatumia ile advantage kwamba kufanya chochote anachotaka.
Advantage. Sasa unaona huyu ni mchungaji. Na ile nikakwambia kauli sio kwa kuhadisiwa. Mama mchungaji anasema huyu baba usiku simpi. Sasa huyu baba anasema imepelekea hali ya kumuhitaji haipo.
Haipo tena.
Sile sinapungua kidogo kidogo, unajua ile
Na
Sio.
inakuwa inashuka,
kingine mwanaume alivyoumbwa homoni zake ziko tofauti sana na mwanamke. Mwanaume kwa wastani tu kwa wiki mara tatu anajisikia kula chakula hicho, na wengine wanakwenda zaidi. Sasa mtumishi mmoja akawahi kusema hivi, hakikisha wewe mama, huyu baba amekula chakula, ameshiba. Na kuna wakati mwingine usitake mpaka akuombe ama akuambie ana njaa. Mama aliye na mtoto huwa ana kawaida kujua huyu mwanangu majira haya atakuwa na njaa. Unajua kuna watu hata kama mkikaa miezi miwili hujawahi kumsemesha naye hana mpango na wewe, na wala hataki kujua kwamba inakuwaje. Na kuna wengine wanafikia anasema kabisa, mimi siku hizi bwana, mwanangu bwana hata sisumbuliwi. Ukilala umelala mpaka majogoo. Yaani anafurahia, analizika.
anarizika.
Nimeshawekwa ndani, ameokoka, hawezi kutoka. Hili jambo linaumiza sana.
Sana, sana.
Lakini pia kwenye hiki chakula
Ndio.
watu wengi pia hata maandalizi ya hicho
Ni shida.
chakula, hata unapokisevu kwamba kwa huyo mtu ale, bado ipo changamoto. Umezungumza pointi moja ambayo hata mimi huwa naisema mara nyingi kwamba ni vizuri pia kama ambavyo mnaweza kukaa mkasema, bwana mke wangu nataka tuinue kiwanja mwaka huu, pesa tutaipataje? Tutaipata kwa mfumo huu. Ifikie mahali wanandoa wakae wazungumze kabisa kwamba bwana kwenye hili eneo la faragha mimi bwana yani kuna kitu ambacho naona kabisa sitosheki, kinapungua.
Yes. Mimi hamna. Yeah. Kinapungua.
Wewe unapenda nini kwenye hilo eneo? Mimi napenda 1, 2, 3. Wewe hivi wapi tuongeze? Na wakati mwingine ukishakula ni vizuri ukasema bwana umeshiba.
Hey.
Kuna watu wanaulizaga, wewe unaniambia umejifunza wapi na wakati umenioa umeokoka? Utatoa mdomo wapi tena? Anasema mimi nampenda sana mke wangu, lakini kwenye mahusiano ya kwenye ndoa hanilizishi kabisa, nateseka mwanaume mimi, yani najuta. Anasema mafundisho mazuri sana, natamani sana mke wangu nimlete mfundishe, huenda atajirekebisha ili nifurahie maisha.
Swala hapa pasta, mi bado nasimama pale pale kwa habari ya kufanyaje ile tuseme mara ya kwanza, mfanye mume wako kuwa rafiki yako. Na we sasa niseme sana kwa baba pia, na we baba mfanye mke wako kuwa ndo kitu chako cha kwanza kwenye maisha yako. Mimi ninaamini mkisha shibana kwa namna ile, hata kama kuna namna fulani ambapo kuna pungua, ni lazima kwanza mtakuwa mna uhuru wa kuzungumza.
Mimi nafikiri hicho unachozungumza huko sawa. Unajua mtu kama mnaishi kwa machale machale, hata ukimrekebisha mwenzako
Yaani wewe mpaka upigwe ngwala ndo ueleweke.
hapokei kama marekebisho,
Hapo kama marekebisho,
Yes.
anapokea kama kukosolewa. Sasa akishapokea kwenye mind yake kama anakosolewa, majibu yake lazima yawe
kukosolewa niyo changamoto.
Tofauti.
tofauti.
Unaona sasa? Huyu baba wakati mwingine anakosa uhuru wa kumwelezea mke wake, mpaka anatamani sisi tuanze kuongea naye, wakati ilitakiwa yeye
Aongee naye.
Yeye aongee na
aongee na mke wake.
Lakini
pengine anajaribu kuongea naye, huyu mama haipokei, anapokea negative.
Ehe. Sasa huyu mama naye atakuwa na tatizo. Na kitu kingine tena, wewe baba, kabla hujaenda kwenye ibada hiyo, huwa unajiandaaje ama unamwandaaje mke wako kabla? Unajua hii kwenda kwenye ibada sio kukurupuka tu kwamba tunaenda kwenye ibada sasa hivi 1 2 3 twende. Hapana. Kuna process.
Kwa
mchakato.
Yes, mchakato.
mfano kama mimi hapa, mimi nimefunga hapa nilipo na Niko kwenye maombi kwa ajili ya ibada ya Jumapili. So nafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya juma ngapi? Ya Jumapili.
Jumapili.
Leo ni Alhamisi. Kwa hiyo maandalizi kwenye kila jambo ni muhimu.
Sure.
Unajua hata ukiamka asubuhi, mama anaenda kazini, lakini bwana mama leo usiku bwana, yani mama jiandae.
Pastor, una sekunde 30 za kumalizia.
Yeah.
Alafu tutampa sekunde
Baba, ngoja niongee kitu kimoja.
Sekunde 30.
30. Muda wetu umekwisha.
Iko hivi. Iko hivi pastor, dakika moja tu. Baba, jitahidi kama una mpango wa kwenda kwenye ibada, anzia kumtengenezea mke wako mazingira kuanzia asubuhi. Mpigie simu, muandae, mkumbushe yale mambo mazuri, yani mrudishe kule nyuma mlivyokuwa mnafanya. Pengine mimi nahisi hizi kwaru zimeanza hapa, labda wameshazaa watoto wawili watatu. Hapa ndio shida inatokeaga hapa. Mkumbushe vile mara ya kwanza mlikuwa mnapendana, mkumbushe vile mlikuwa mnafanya, mkumbushe vile mlikuwa hivyo. Ukianza kumwandaa bado mapema huyu mama lazima ataanza na yeye kuna kitu kitaanza kuingia kwake. So kufika kwenye eneo husika, tayari huyu mama atakuwa tayari kukupokea kwa sababu umeshaandaa mazingira mazuri ya huyu mama kufanya nini? Kujiandaa. Alafu usitoke huko kazini ukaja moja kwa moja one way, hapana.
Okay, wasikilizaji, mambo ni mazuri sana,
Ah, bwana.
Mambo ya moto.
mambo ni ya moto.
Watu wanatamani muda uongezwe.
Muda uongezwe.
Mtatoa sadaka za kulipia muda? Tukiongeza muda, kama mtatoa sadaka mtuambie tuwaongezee muda.
Angalau kweli tu tunafika mpaka okay.
Tutawapatia tu muda. Pastor, tuna baki sekunde kama 5 hivi tufunge.
Mimi ni washukuru sana, lakini niwatakie kwamba usiku mwema. Wiki ijayo tena tuko hapa, wakaribia, lakini pia tuombee tutatoka hivi tulivyo kwa utatu wetu tuwafikie kule waliko. So Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana mchungaji, asante sana mtumishi wa Mungu Ines kwa kuja, watu wamekufurahia sana.
Amen. Amen. Amina.
Tukutane tena Alhamisi saa 4 mpaka saa 5 tutakuwa hapa. Msikilizaji, usikose kutusikiliza kupitia kipindi hiki cha mahusiano pamoja na ndoa.
Amen.
Leo tumechakata na ndoa, huenda wiki ijayo tukachakata binti kwa yale ambayo yanaendelea. Nakushukuru sana. Mimi naitwa Baraka Mgulu, tumekuwa pamoja hapa. Mungu akubariki sana, endelea kuisikiliza 104.5 Baraka tele kwa wote.